Yo, mambo vipi? Hii ni Bango News and Entertainment na mimi ni yule wenu mtembea uchi aliangukia mamilioni Evan Santos. Na leo basi tuko na kitengo maalum cha Bango Harusi. Bango Harusi itakuwa ni kipindi ambacho tutakuwa tunahoji maharusi yani, ama maharusi watarajiwa, ama kama watu hata pia kama wameoana ni anniversary, ili tupate kujua historia yao, their love story. Na leo basi tumebarikiwa kuwa na wageni hapa ambao wanapanga kufanya traditional wedding Jumamosi hii ya tarehe 29. Unataka kuwajua? Tegea. Mimi ndo Evan Santos kama nilivyotangulia kusema. Leo tuko na wageni hapa, na kabla tujaendelea basi wacha tuende tukajue majina yao kamili ndio tuendelee.
Kwa majina mi naitwa Eda Menza.
Nami kwa majina naitwa Suleiman Mwangome Magogo.
Karibuni sana.
Asante.
Kwanza nawapongeza, safari ilikuwa ndefu na sasa hii Mungu ameenda kuwajalia mpaka na mmepanga kufunga pingu za maisha. So kitu tunaenda fanya hapa leo, tunataka kujua historia yenu ya, yani wazungu wanasema love story. Yeah. So nitaanza na, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Suleiman Mwangome Magogo, ama kwa ufupi wananijua kama Sele.
Suleiman Sele. Sawa, acha nitatumia hiyo Sele.
Yeah.
So Sele, wewe mlipatana vipi yani nyinyi wawili?
Yes. Mimi una mrembo sasa.
Eh.
Ni story ndefu kidogo lakini wacha nikuelezee kwa ufupi. Huyu mrembo nilipatana naye kwa stage ya basi. Pale Mwembe Tayari Coast Bus. Story ya kwanza mpaka kupatana na yeye, nilipoteza wallet. Sasa vile nilipoteza ile wallet, nilipoiangusha yeye akaiona. Ushakuta? Alipoiona akaenda akaiokota, alafu akanifuata. Sema kaka, ni kweli lakini umeangusha kitu pale. Sijui ni cha kwako, akaniletea. Kuangalia hivi kwa mfuko, ni kweli wallet hakuna. Ile wallet ilikuwa kuna pesa ya biashara ambayo ilikuwa kuna mtu ninaye naye ile siku, nimkabidhi ule mzigo, animkabidhi ile hela, anipatie mzigo. Pochi ikawa imeanguka. Huyo kwa bahati nzuri.
Kwa pesa ngapi hapo ndani?
Pale ndani haikuwa pesa nyingi, ilikuwa kama 25,000.
Eh.
Ilikuwa 25, hata si kama ilikuwa ni shilingi 25,000 kuchukua ile mzigo. Sasa aliponifuata yeye hakujua pengine ama vipi vipi, lakini hata yenyewe siku hizi mtu apate pochi alafu akuletee, huyu rafiki yangu ni ngumu sana.
Ni ngumu sana hiyo. Eh.
Sasa alivyoniletea ile pochi, mimi nikaipokelea. Nikamwangalia binti,
Mtoto mrembo.
mtoto mrembo, lakini hata haikuja ule urembo hata haukunivutia, nilivutiwa na ile tabia tayari amenionyesha pale, ushaona?
Kwa sababu hajaiba
Yaani ameokota pochi sahihi alafu akuletee.
na iko na pesa.
Na iko na pesa. Huyu si mtoto wa kawaida, huyu atakuwa ni malaika.
Eh.
Ushaona?
Yaani malaika kweli.
Pale pale ikabidi bwana nimuombe namba. Nikamwambia dada, mimi hata sina mazungumzo mengi, ila nakushukuru kwa vile ulinifanyia hili jambo. Basi mimi naomba tu namba yako, nitakupatia asante yangu baadaye.
Kumbe ilikuwa si asante.
Naweza sema ilikuwa asante, lakini sasa Mungu pia naye ana yake, si unajua bana. Sasa basi akachukua ile namba, mimi nikafuata shughuli zangu, nikaenda nikaonana na yule jamaa alikuwa anipatia ile mzigo, akanipatia vizuri ile mzigo. Baadaye mimi nikaenda. Ile siku ya kwanza sikumpigia simu, nikampigia baada ya siku 3. Nikamwambia dada, mkumbuka mimi ni mtu fulani, ile siku nilifanya hivi na hivi. Akafurahi sana. Akasema
Kwa hivyo wewe hata hukumpa namba yako.
sikumpatia namba yangu, mimi nilichukua tu ya kwake. Kwa hivyo hata kama ningetaka kupotezea hiyo story, ningepotezea, lakini nilienda nikakaa, baada ya akili kutulia, ikabidi wache nivutie huyu mrembo. Nikampigia sasa, ndo akapata namba yangu sasa. Akasema mimi hata nashangaa ulikuwa umeenda umenyamaza, lakini hakuna shida, uko vizuri. Nikamwambia mimi niko vizuri. Akasema basi sawa. Tukakaa kama siku 2. Nikamtext sasa. Ile sasa ile kama kawaida ile ya kusalimiana nini na nini. Kumbe ndo story sasa pale ndo inaanza mara hivi hivi. Kwa ufupi yani ndo story yangu ilikuwa hivyo yani.
Sasa Eda, wewe alivyokupigia simu akwambia mimi ni mtu fulani mwenye uliniokotea wallet nini, hukushtuka sasa huyu mtu mbona Ananitafuta, yani ile unajua kuna ile mtu anastuka ile hata mimi si nilimsaidia nampa wallet, si basi ananitafuta tafuta nini?
Okay, sikushtuka kwa sababu kama pengine ningekuwa sikumpatia namba yangu, pengine ningeshtuka, lakini sasa kwa sababu nilikuwa najua tayari nimempatia namba yangu na kivyovyote nilikuwa najua ipo siku atapiga. So sikuwa na wasiwasi wowote niseme mbona amenipigia, na pia aliponipigia hakuongea kwa ubaya, ilikuwa tu ile salamu na shukrani.
So hizo salamu zilienda kwa muda gani?
Salamu zilikuwa kwa muda mrefu,
Mwaka, miezi, miaka?
miaka.
Kwa hivyo mwaka mzima tuseme mwa hiyo miaka hajawahi kuambia oh I love you nini?
Sasa hiyo I love you ilikuja mbeleni.
Ilikuja before hiyo mwaka ishi ama baada ya mwaka?
Baada ya mwaka baada kama miaka 2 hivi imepita ndo sasa I love you zilianza sasa.
Na upe kwamba I love you tu. Na huku sita kabisa.
Kusita ni kawaida, manake kitambo ukubali lazima uwe mtu umemjua yani kiundani kidogo.
Kwa hivyo ulianza kumtesa.
So nilianza kumtesa kiasi ndo mwisho nikakubali.
Si ule ulisikiaje akikutesa wewe?
Mimi hata kwanza yale mateso ambayo alikuwa ananipatia nilikuwa siyaoni. Nilikuwa naona bado nilikuwa nakumbuka tu ile story, na mimi nikasema kivyovyote vile hata nitese vipi mimi bado nitavumilia naye, kwa sababu kama aliweza kufanyia wema lazima mimi nitakuwa naye hata nitese hata miaka mingapi.
So kuna pengine ulisema wacha nimpigie nimpeleke date huyu ndo aamini kuwa nampenda, ama mlimiti aje, ama nilikuwa kwa simu tu hivyo hivyo,
Okay. Baada ya kuwa sasa nimeona haya mateso yanaendelea, nilimfanyia ka trick fulani hapa.
ama ulimpigia saxophone?
Hata sio kumpigia saxophone. Nilimwalika mahali. Nikamwambia ni kweli lakini dadangu wewe, mimi niko na shughuli mahali lakini nilikuwa nimefunga.
Oh, sasa hiyo bado alikuwa dadako.
Sasa namuita dada tu bado. Maana sasa bado hajaingiliana, ni ile tu nimemwambia lakini hajaingiliana, namuita tu dada tu vile bado. Kwa mimi niko na shughuli kangu lakini kamepungua wasimamizi kidogo. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba kama uko na nafasi basi uje uungane nao wasichana kama watatu hivi.
Ilikuwa shughuli gani?
Kwa harusi
Kwenu sasa?
kwetu ya. Basi binti akasema kwa hilo mimi sitaweza kukumu, acha nije. Akakuja akaungana na wale madada watatu. Kuungana na wale madada watatu. Sasa mimi nilikuwa nishapanga ya kwangu tayari na wale mabinti. Ushaona? Ndo basi pale basi mapokezi akapokelewa vizuri, baada pale akapewa mahali pa kulala. Mimi lakini najidai kama sina shughuli, lakini sasa mimi nilikuwa nishapanga tayari.
Wewe hapo hajua mwenyewe.
Na mimi mwenyewe nishapanga mwenyewe na Mola wangu. Basi baada ile shughuli kuisha, sasa ni ile kumsindikiza kwenda kwao. Ilikuwa siku ya pili ya Jumapili. Nikamwambia basi kabla hujaenda nyumbani, ibidi tutafute mahali moja tukae tuongee vizuri. Hakusita wala hakujali, akasema kwa hilo basi mimi niko fresh, wewe tuende tukaongee.
Basi alikuwa shaingia box, alikuwa ya kucheki tu.
Naweza sema kitu kama hiyo. Sasa hapo sasa tukaenda pale, hapo mahali sitapataja kwa sasa. Tukakaa vizuri, tukaandalia chakula, tukakula. Sasa nikaanza sasa kumfungulia moyo wangu sasa. Kumfungulia moyo wangu. Nilishtuka tu alifanya kunipatia tu mikono hivi. Sasa ile vile alivyofanya.
Mlishikana mikono tu.
Alinipatia tu mikono kwa meza pale. Nikasema basi sawa. Yeye akasema sasa basi ni sawa kwa ile ombi lako, mimi nishalikubali. Japo najua nimekutesa lakini naomba unisamehe kwa hilo. Basi tukaanza safari pale. Tukakata fare sasa ya safari, tunaelekea kule tunakoelekea mpaka tumefikia hapa sasa.
So sasa mmedate kama miaka mingapi before?
Sasa hivi huu mwaka ni wa 5.
Mwaka wa 5. Edo kuvunjika moyo. Unajua ni muda mrefu wewe.
Sikuvunjika. Ni muda mrefu, changamoto zimekuwa za hapa na pale, kukosana hiyo ni kawaida. Yeah, lakini nashukuru tumekuwa changamoto ziko kukosana, lakini tumesuluhisha yote mpaka tukafikia hapa.
Sasa alikupropozia wewe?
Kunipropozia sasa ndo tusubiri hiyo the big day. Actually Jumamosi si ati ni harusi, ni malozi.
Ni malozi. Okay, basi mimi wajua nachukulia ni harusi.
Si harusi, ni malozi.
Sio mnafanya traditional wedding kwanza?
Yeah, traditional wedding kwanza.
Cause I thought labda alikuproposia. Unajua kuna ile wasichana wengi wanapenda zile ma surprise, kuproposiwa, yani anasikia ah, hata mimi nimeproposiwa leo.
Okay. Sasa kiupande wetu sisi, I wanted it ikuwe kitu public, kila mtu aone, isiwe kitu yenye pengine itakuwa tu between mimi na yeye. Ni sisi kutaka nifurahikie hiyo session peke yangu. Nilitaka hiyo session nifurahikie na wazazi wangu na ndugu zangu na marafiki zangu na familia yote kwa ujumla. So that's why hiyo siku Jumamosi ndio hiyo session pia itafanyika kabisa.
Alafu kitu kingine, hii enda kwa Sule. Ile siku ni wewe ndio ulimwambia akupeleke kwao ama yeye ndo alikwambia wewe acha nikupeleke kwetu pia ukajulikane? Kwa sababu wasema tayari alikuja kwenu.
Mimi naweza sema nilimleta nyumbani.
Yeah.
Baada ya kukaa hivi sasa pale ilikuwa sasa tushaelekea kwamba tushapata mwangaza kwamba basi hichi sasa kimeeleweka sasa. Nikamuomba, tafadhali basi naomba niende nikawajue wazazi nyumbani.
Kwa hivyo hata uko sawa huko. Sio unajua kuna wanaume wengine wakisikia utaenda utasikia mazee kule nitauliza maswali mengi sijui nini.
Alikuwa anaanzaje? Mimi nilikuwa nisharidhia moyo wangu tayari. Sasa alikuwa kivyovyote vile nilikuwa niko tayari kuona wazazi na ndugu, familia yote kwa jumla. Yaani ilikuwa tayari. Hata yeye mwenyewe tu ndo alikuwa anavuta vuta hivi na hivi, sielewi mara nini nini, lakini mimi kiasi hata kunipeleka peleka hivi, lakini nikashtuka, kwani huyu vipi, hajakuwa tayari ama vipi?
Kwa hivyo alianza kupeleka peleka hivi.
Lakini mwisho alikuja akakubali, tukasema basi wewe moja kwa moja twende zetu. Japo tumepitia mengi, lakini tusiache mkate kwa sababu ya kiungulia, twende zetu nyumbani ukajulikane. Si umetaka mwenyewe? Sema basi poa, twende zetu. Tukaenda nyumbani kwao, tukaona wazazi vizuri, tukashukuru. Mapokezi yalikuwa sawa, tukakaribishwa vizuri, tukajitambulisha na wakakubali, basi tukaendelea hivyo pole pole mpaka hii hatua tumefikia sasa.
Kaambiwa 1 million.
Hapo. Hapo hapo kwa 1 million hapo, acha tupaweke kwa mabano kidogo.
Okay. Au ilikuwa maharusi watarajiwa Aida na Sule ambao wamesema wanafanya traditional wedding Jumamosi tarehe 29. Kivyangu mimi nilikuwa nafikiri ni harusi, na tulikuwa tunataka kujua historia yao, mahali wametoana mpaka mahali wamefikia. So mi bwana nawatakia kila laheri kwa maisha yenu ya ndoa.
Asante.
Mungu awe nanyi. Na siku nyingine, hiyo harusi kwanza itakuwa lini?
Harusi sasa baada ya hiyo kesho kutwa ndio tutakuwa na ile mipango ya harusi, japo sio mbali sana, hatuna hatua sana kufikia hiyo siku ya harusi, yaani ni hivi karibuni.
Kwa hivyo unajua nimeona poster inazunguka zunguka sana. Sijui maandiko ni pre-wedding ama ni kwanza pale, unajua hiyo ndio imefanya mimi nikafikiri labda ni harusi.
Big wedding.
Yo, big wedding.
Big wedding. Au si unajua wanadamu nao wana ya kwao bana. Sasa mtu akishasikia yeye huchukulia mambo mengine akageuza, lakini sisi tutakwambia ule ukweli kwamba ile siku haitakuwa ni harusi, ile siku itakuwa tu ni madozi.
Basi unajua ile hiyo traditional wedding yenu basi inakaa itakuwa bonga bonga la traditional wedding. Kwa sababu hakuna traditional wedding kama hiyo imefanyika.
Tuombe Mungu.
Unajua alafu hiyo ni kimya kimya. Lakini yenu imetrendi sana unajua.
Nimesema mazee, hata mimi mwenyewe nashangaa naitwa bwana harusi wakati hata sijafikia hiyo siku ya harusi bana, naitwa bwana harusi.
Lakini utafikia, unajua ukifanya tayari hivyo.
Tayari ni harusi, hiyo ni ishara nzuri.
Hiyo ni harusi tayari. Ni ile vile ni traditional wedding.
Tuombe Mungu ajaze kapu hilo la baraka.
Amina.
Anyway, nawatakia kila la heri.
Tufikie hapo. Asante sana.
Asante sana.
Hii ilikuwa Bango News and Entertainment, na pale YouTube tunapatikana kama Bango News and Entertainment. Ukiingia Facebook pia Bango News and Entertainment. Subscribe pale YouTube ndio upate habari zote za Bango zenye zinazochipukia.